Kuwarudisha wanafunzi zaidi ya 40,000 kutoka kaunti za Pokot Magharibi shuleni. Wanafunzi kutoka familia zenye umaskini sasa watapata fursa ya kurudi shule, ambapo watapata ufadhili wa programu ya chakula shuleni na mfumo wa bweni wa kangaroo.
Ni afueni sasa kwa wanafunzi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo shirika la UNICEF na Fin Church Aid limeunda mikakati mipya ya kuwarudisha zaidi ya wanafunzi 40,000 walioacha masomo shuleni.
Wengine wao pia wamepatikana katika ile hali ya ukeketaji, wengine wameozwa mapema. Sasa ni lengo letu kuwarudisha shule, manake kila mtoto, sheria inasema kwamba kila mtoto anapaswa kupata elimu, basic education.
Miongoni ya mikakati hii ni programu ya chakula kwa wanafunzi hawa na bweni za kangaroo ili kuwezesha wanafunzi waliotoka katika familia maskini kurudi shuleni. Na katika kaunti ya Bungoma, wanafunzi wa eneo bunge la Bumula sasa wanapata chakula cha mchana shuleni. Programu hiyo imewezeshwa na mradi wa lishe shuleni wa Lunch Program Bumula uliozinduliwa na mbunge wa eneo hilo Jack Wanami.
Kwa niaba ya shule tungependa kumshukuru Mheshimiwa Jack kwa huu msaada wa chakula kwa shule. Hii program inasaidia sana watoto, na hapo mwanzoni tulikuwa na changamoto kwa wazazi hawakuwa wanajiweza kuleta chakula kwa shule.
Na hatimaye wakazi kutoka eneo bunge la Ndia, kaunti ya Kirinyaga, wameandamana kupinga mazingira hatari inayotokana na kampuni ya machimbo na saruji katika eneo hilo.
Na sisi kile tunatafuta ni haki, sababu wakati hii site ya Mchina ilikuja hapa tumepata matatizo mingi. Kuna nyumba zimekaribu kubomoka, nyingine vumbi, kunakuwa na vumbi, watu wamefuta vumbi, wengi wamekuwa wagonjwa, wamegonjeka.
Wewe unataka kusema nini?
Hii ni media
Ya wapi?
Wanjiku Njoroge, Runinga ya Look Up.
Sasa wacha tuangazie.